Ndugu zangu waandishi wa habari, wadogo zetu, dada zetu, wapendwa wetu, mama yetu, hawa ambao unaona kwa namba kubwa hapa ni wanachama wa klabu ya Yanga, na wanachama hawa wanatoka kwenye tawi linaitwa Young Z. Hili Young Z ni tawi la vijana wa Yanga kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 35. Hawa waliokuja hapa wamewawakilisha vijana wengine zaidi ya 600 700 ambao wengine wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wengine wapo nje ya taifa letu hili la Tanzania, lakini wengine wako hapa Dar es Salaam, lakini kutokana na sababu mbili tatu wameshindwa kujumuika na wenzao. Lakini kwa umoja wetu tuko zaidi ya 800 kwenye tawi letu. Vijana hawa katika tawi la Young Z wakatengeneza tawi lingine wakigawanya kwenye mikoa. Kwa hiyo hapo unapoliona ni tawi sasa la Young Z Dar es Salaam, mkoa huu ambao linaongozwa na mwenyekiti wetu hapa Kevin. Yes. Simuona hivi ni mwenyekiti wa tawi. Haya. Lakini pia sadaka hii ambayo tumekuja nayo Young Z Dar es Salaam umekuja kama wawakilishi. Kuna mchango hapa wa Young Z kutoka Dodoma, kutoka Mwanza, kutoka Zanzibar na mikoa mbalimbali ambayo tuko nayo ndani ya taifa letu. Kwa hiyo hawa Young Z Dar es Salaam unaona hapa wamekuja kuwakilisha Young Z taifa kama mwenyekiti alitugusia mwanzoni. Leo hii ni tukio la kwanza baada ya tawi hili kufunguliwa, tukio la kwanza kufanyika tangu tawi hili limeanzishwa na kufunguliwa ni kutembelea kituo chetu cha Ijango na kuja kutoa msaada kwa wadogo zetu wenye uhitaji. Sisi kama Young Z tunajisikia faraja sana na tunasema asante kwa mama yetu kwa kutupokea, kwa sababu kuomba kuja ni jambo moja na kufunguliwa milango ni jambo lingine. Kwa hiyo sisi pia tunasikia faraja, umetufungulia milango ikiwa ni siku yetu ya kwanza kwenye tukio letu la kwanza kuja kukutana na wadogo zetu, kuwaletea kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni rehema kubwa pia kwenu vijana hawa. Kama unavyojua vijana ni watu wa harakati nyingi za hapa na pale, lakini muda huu wameacha vitu vyote wakasema twende kwa wingi tukawakilishe wenyewe hii sadaka ambayo tumeandaa. Wangeweza kuandaa na wakatumata gari lije tu, lakini kwa sababu umuhimu wa jambo lenyewe na ni sadaka ambayo pia inamhusisha Mwenyezi Mungu, vijana hao wameacha shughuli zao wamekuja hapa. Wako watu hapa wameacha wake zao, wako watu wameacha waume zao, wako watu wameacha michepuko yao hapa hapa unavyoona, na wako watu hapa wameacha tu vyumba vyao, hawaeleweki hao, hawana mume hawana mke, yani wapo tu. Mpo wameacha shughuli zote, lengo ni kuja kujumuika na watu wetu. Na tawi hili mama yangu kwa upekee wake waliamua kukusanya wenyewe kwa nguvu zao kuhakikisha wanakuja kutoa sadaka hii, lakini wa kipekee pia bosi wetu mfadhili na mdhamini wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed alivyosikia kwamba vijana wa Young Z wanakwenda kutoa sadaka mahala fulani, maana ukweli hatukumshirikisha sisi, tunajimudu. Young Z tunajimudu kuhusu vitu vidogo vidogo tunajimudu. Akasema basi kwa mnakwenda na mimi nitoe sadaka yangu, mjumuishe hapo iende ikafikie watoto wetu. Lengo kubwa si la kuja hapa mama yangu, pamoja na sadaka. Kesho klabu yetu ya Yanga inacheza. Tunacheza mchezo wa ligi dhidi ya mtani wetu Simba. Mbona umetabasamu? Tunataka tutumie pia fursa hii kupata dua kutoka kwa wadogo zetu, waiombee klabu yetu, waombee wachezaji wetu, Leo walale salama, waamke kesho wakiwa na afya njema. Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa zaidi, waende wakaifanye kazi ambayo inatupa furaha sisi mashabiki wa klabu yetu. Lakini pia waombee dua makocha wetu wote, waombee dua viongozi wetu wote, lakini pia tupate dua Mwenyezi Mungu ikimpendeza, basi siku ya leo wanachama wote wa Yanga duniani wote walale salama, kesho waamke salama, na furaha ikija tuifurahie wote kwa pamoja. Hilo pia tutaliomba kutoka kwenu, tupate dua kidogo, Mwenyezi Mungu atujalie kwenye mchezo wa kesho. Mchezo mgumu, lakini kwa dua za watoto hawa naamini kuna wepesi utapatikana na mambo yatakuwa mazuri kwa upande wetu. Sasa Yangzi wamekuja na sadaka hizi, lakini pia kwa sababu vijana wana mbwembwe kidogo, wana keki, wanataka kukata na watoto wale, lakini pia kuna nini mwenyekiti vingine?
Juisi tutajumuika, baiti zingine ziko humu ambazo tutajumuika nao, tutakula nao.
Vitu vingine. Kuna vitu vingine vya kula kula. Kwa sababu unajua vijana wengine wanakaa hawana wake, kwa hiyo dina yao ndo hapa hapa. Kidogo watakula watakula na watoto kidogo hapa. Lengo ni kutengeneza furaha na tuifunge siku yetu. Sasa kabla hatujaanza kukata keki, nani? Kabla hatujaanza kukata keki tungeanza na dua. Tupate dua moja nzuri ili tuendelee na jambo letu.
Watoto au waje watakaa huko,
Watoto, msomaji yuko wapi?
wanasoma wote.
Wote.